Tupatie maoni yako Masud. Masud. Asalamu alaikum. Tukuja kupata maoni kidogo kuhusu event kama hii yetu.
Mbona wewe kwanza kuingia?
Mimi naingia
Tuwakaribisha watoto wetu, tuwe na wao, wajaribu wasiingilie kwenye mambo mashule yamefungwa sasa, wasiingilie mambo ya uraibu ya kukaa maskani, angalau tuwaingize wafanye kwenye mazoezi, wasishughulike na mikao ya mitaani, kukaa vikao vya marungi, vikao vya kutowajibika. Na sasa angalau tukiwavutia, tukiwaleta hapa, tukioga nao, angalau wataingia na hima na wao, badala ya kukaa mitaani, wafanye mazoezi ya kuogelea. Salamu alaykum. Mimi ni patron, mzee wa kazi.
Mwambie ulikuwa nani ulipokuwa mdogo?
Kwa nyumbani ndacha.
Naam. Oya Abbas, lakini hajaongea huyu.
Wewe Kirimi,
Sijui kuongea bana, sikia.
Abbas, tupatie mawili matatu bana.
Sijui mawili matatu makala tatu.
Basi bana, toa bana, mapate faida
Ahsantum, jazakallah khair. Kwisha.
bana, faida kabisa bana.
Kwisha. Aibu no.
Mawili matatu pekee yake.
Ahsantum, jazakallah khair.
Ya vijana, ya vijana.
Assalamu alaikum.
Ah, basi.
Wama vijana makala tete hawa.
Ya.
Kama vijana gani hawa?
Hatupati kitu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafurahi kwa umma, angalia umma vipi vijana, alhamdulillah bana, neema hii bana, zaidi ya hivi bana. Nawashukuru kwa mpande wote bana, jazakallah khair, ahsantum.
Tunawashukuru walioandaa wakatujitolea wote, Mungu awabarikie, awafungulie na Mungu atuwekee watoto wetu, tuwanusuru hivi hivi mpaka washike makazi, waendeleze hili jambo insha Allah. Barakallahu fi.
Amin inshallah. Je, huku sasa? Tutashuka tu, msikimbie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru alhamdulillah, tumeanza kuogelea kutoka kule mwanzo feri, tumeogelea mpaka tumefika hapa, tumepita chini ya bridge, tumefika kwenye beach hapa alhamdulillah. Tunashukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, tumefika salama alhamdulillah, na vijana wote mashallah wamefika salama hapa, na inshallah tukitoka hapa tutakwenda zetu kuswali, tutatabaruk chakula cha lunch, alafu tutarejea zetu Mombasa inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia katika hili jambo. Na alhamdulillah event yetu imekwenda vizuri. Tunawashukuru wale walio organize wakiwemo For Jesus Aquatics pamoja na AQ with Youth. Tunawashukuru sana na jaza yao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa hakika ndugu zangu, jambo kama hili mnaloliona hapa, kama sisi vijana na kuna wazee hapa na watu wazima ambao wamechukulia hili jambo ni jukumu lao kama watu wazima kuweza kuongoza vijana wetu, na hakuna mwelekeo tutakoweza kupata sisi bila vijana. Vijana ndio mustakbali wa kesho. Kwa hiyo sisi ambao ni watu wazima leo tumefikia umri wa watu wazima, ni jukumu letu sisi kuhakikisha mustakbali wa vijana wetu uko katika njia ya sawa, na hakuna mwingine atakayeweza kuwapangia hawa vijana mustakbali mzuri isipokuwa ni sisi tulioko hapa na nyinyi mnaotuangalia na mnaotusikiza. Ni majukumu yetu sisi sote kujenga mustakbali ya vijana wetu. Tujenge shakhsia ya vijana wetu, wajifahamu na watekeleze majukumu yao kama Waislamu, kama vijana katika mujtama. Wao hawawezi kujua mambo kama haya isipokuwa paka sisi tuwe tutakuwa wenye kuwaongoza vijana kama hawa kufanya yale ambayo ni ya kheri. Sisi tunaona mustakbali wetu, vijana wetu mitaani wanakwenda katika njia ambayo si nzuri, kwa sababu ya marafiki wabaya, kwa sababu ya vishawishi vibaya, na pia kwa masala mengine kama ya ukosefu wa kazi na mengine. Kwa hiyo sisi tuna jukumu kama watu wazima kuhakikisha kwa vijana wetu wako katika njia mzuri. Hatuwezi sisi tukakaa kwenye comfort zone zetu, wewe waangalia wewe na watoto wako walioko karibu peke yake na uangalie mujtama. Tuna jukumu kila mmoja wetu katika mujtama wetu. Lazima tuifanyie kazi mujtama yetu. Lazima tuwe na kito kwa vijana wenzetu wa watoto wetu waongoke. Na hii ni katika Kila jambo la kila nyanja ya maisha. Tuongoze katika masala ya dini, katika masala ya dunia, wajielewe vijana kama hao kuwa wao ni mustakbali wa kesho. Hao ndio watakuja kubeba bendera ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hao ndio watakuwa kuja kuwa ni wazazi wa kesho. Hao ndio watakuwa kuwa ni viongozi wa kesho. Sasa sisi ikiwa hatutowajenga katika njia sawa na mwelekeo mzuri, tutakuwa na viongozi gani? Leo tunaona watu wengi tunalalamika hatuna viongozi, ni kwa sababu hakuna mwongozo mzuri. Hili ni jambo ambalo kihakika sisi tumeona ni jukumu letu, tukajaribu kuorganize kitu kama hichi. Hili ni jambo dogo, lakini tunalilia ndugu zetu kokote walipo, watakapotusikia wahakikishe kuwa na wao pia huko walipo waweze kusupport vijana. Na sisi pia tunahitaji support nyingi kama AQ with Youth, sisi kama For Jesus Aquatics, kuna miradi mingi sana tutakuwafanyia watoto wetu, lakini tunajua kuna upungufu mwingi, na Mwenyezi Mungu inshallah atatuafikia katika hilo. Kwa hiyo message yangu muhimu hapa ni kuwa sisi vijana wetu ni jukumu letu. Kwa hiyo tuna jukumu sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakwenda kuulizwa si tu kwa wale ambao tuliwazaa sisi, bali kwa mujtamaa mzima. Je, tulifanyia kazi gani mujtamaa wetu? Inshallah tuomba tushirikiane katika jambo kama hili, na narudia tena kuwashukuru wale walioweza kuorganize jambo kama hili, na Mwenyezi Mungu inshallah atutilie taufiki inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Jamaa, takbir. Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Azza wa Jalla kutufanikisha event yetu ya Kilifi. Tumeweza kufanikisha kilomita 5 kutoka huko tulipotoka mpaka hii beach tuliofikia. Tumepita chini ya bridge ya Kilifi. Huko tulipotoka kunaitwa Kibokoni, tukapita chini ya bridge ya Kilifi mpaka hii beach ndogo ya hapa Kilifi kuelekea imeelekeana na Mnarani hapa. Na alhamdulillah hizi event tuko na event nyingine tena inshallah ambayo tutakaokuja kuifanya Mombasa, ambao nafikiri itakuwa kubwa zaidi inshallah, kutoka For Jesus kuelekea Chuda Water Sports ama Alishan. Hiyo event inshallah tuipangia na tutakuja itangazia inshallah lini, na Mwenyezi Mungu akituafikia inshallah tutaifanya event yetu ya huko. Na jambo la muhimu alhamdulillah, tuwashukuru vijana wetu na wazee wetu wamejitolea na wamejitokeza kwa wingi. Mwanzo ningelipenda kuwashukuru For Jesus Aquatics kwa kujitolea kwao. Pili, ningelipenda kuwashukuru AQ kwa kujitolea kwao, alhamdulillah. Na la tatu, naendelea kuwashajiisha vijana wajitokeze kwa wingi kuhusu masuala ya kuogelea. Na ningelipenda pia kuwashukuru kabla sijasahau ndugu zetu wa Mkomani na ndugu zetu wa Ali Badbanda ambao hawakuweza kufika kwa udhuru moja au nyingine. Na katika masala kama haya ningelipenda kuwaomba masponsors waendelee kuisponsor harakati yetu hii ya For Jesus Aquatics, kuwa sisi alhamdulillah tuwajaribu kufanya bidii kwa kadri ya uwezo wetu kuwatoa vijana katika hali duni, kuweka katika mazingira mazuri. Jengine la muhimu ni kuwa kuhusu masala ya kazi, kama watu wanataka wafanyikazi, tuko na vijana hapa mashallah ambao wako na talents za kuoga, talents za life saving, talents za diving na hali kadhalika. Kwa hivyo ikiwa wataka vijana tuko nao hapa zaidi. Kwa hivyo hilo ndio tunaloomba, na bado tuendelea kufanya bidii inshallah, kufanya mchango, kutafuta masponsors ambao wataweza kusponsor boti letu katika masala ya engine na masala ya vitu vya life saving ndani ya boti letu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu akbar. Ashazungumza.
Patia huu swala.
Amego hajazungumza. Amego.
Amego kwa
Amego ashazungumza.
Amego njoo hapa, njoo hapa. Amego. Njoo hapa.
Sudi ashazungumza.
Ah.
Sudi ashazungumza.
Alafu vijana pia mmoja ajitolee katika vijana ongee.
Zungumza ya dua kabisa.
Ajua yafanya kusudi huyu.
Azizi, ongea.
Atia dua kabisa, sio kabisa.
Ah, dua tatia nini?
Zungumza alafu.
Mm.
Vijana pia waongee.
Vijana kisha mmoja ongee, ajitokeze, itakuwa mzuri.
Amigo atajiwakilisha vijana.
Na natawakilisha nani pia watu wa nani, utamwambia watu wa Mkomani pia mmoja atakuja kufanya kama. Okay. Baba Imu. Imu niko na wewe. Baba, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi ni furaha kubwa sana kwetu sisi.